Karibu Tuzo Online.
Kocha wa klabu ya Simba Pablo Franco Martin ametua hii leo katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na baada ya kutua tu hajataka kulaza damu kabisa, moja kwa moja ameenda mpaka ilipo kambi ya Simba ambapo timu ya Simba yenyewe ilikuwa imeanza mazoezi toka juzi, hivyo wana siku mbili tu toka waanze mazoezi chini ya makocha ambao walikuwa wakisimamia timu hiyo kwa muda, TL Hitimana pamoja na kocha Selemani Matola, wakiendelea kuwafundisha wachezaji wale ambao wamebaki pale baada ya wengine kuitwa katika timu ya taifa. Sasa kocha Pablo amefika kwenye mazoezi ya klabu hiyo ya Simba na kuongea maneno machache na wachezaji wa klabu ya Simba, akikutana na kina Ajibu Dilunga, Jeremia Kisubi, wote hao ambao wapo katika kambi ya Simba, huku wengine kama Morrison yeye amepata mapumziko kidogo akiwa nchini kwao Ghana, na wachezaji wengine wakiwa kwenye timu zao za taifa, huku Tadeo Lwanga kutokana na majeraha pamoja na Chris Kope Mutshimba Mugalu wao pia hawapo katika timu hiyo. Sasa kocha huyo ameweka maneno kidogo na wachezaji ikiwa ni siku yake ya kukaribishwa katika klabu ya Simba, huku akionekana kuwasisitizia wachezaji nidhamu na kujituma kwenye mazoezi ili waweze kupata namba kwenye kikosi chake. Tunajua baadhi ya wachezaji tumekuwa tukiwalalamikia kwamba ni wavivu, wanashindwa kutambua kipaji walichonacho, akiwemo Ibrahim Ajib ambaye huyu wanasema anaujua sana mpira lakini kiburi ndicho kinachomponza pengine na nidhamu. Lakini kocha Pablo yeye anaamini sana katika kujituma pamoja na nidhamu kwa wachezaji, hivyo ameona atete nao mapema wachezaji hao, ikitokea la kutokea basi isionekane kwamba amewaonea wachezaji wa klabu hiyo ambao wengi wao wanapendwa sana na mashabiki, lakini wamekuwa nadra kuonekana wakipata namba. Tuandikie maoni yako. Siku ya kwanza kocha Pablo anapitiliza moja kwa moja kwenye majukumu na kambi ya timu hiyo kwa ajili ya kutazama mazoezi na kuongea nao kidogo wenyeji wake. Tutegemee nini kutoka kwa kocha huyu Pablo? Lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, fanya hivyo hivi sasa na uendelee kuwa nasi.